Tanzania wana kwanza, pole kwa safari, umerejea, Watanzania wamekupokea kama ambavyo unaona mashabiki wa Simba wamekupokea.
Asante, asante.
Unajisikiaje baada ya kurejea na mashabiki wanakupokea kwa namna hii?
Yeah, kwanza tunajisikia vibaya kwa matokeo tuliyopata kwa sababu matarajio yetu yalikuwa makubwa kuliko haya tuliyopata, lakini cha kumshukuru Mungu tumeweza kupigana kadri ya uwezo wetu. Yeah, tumepambana kadri tunavyoweza kuhakikisha tunapata kile tunachokitaka, lakini kwa bahati mbaya haikuwa riziki yetu na ndio maana tumepata matokeo mabaya ambayo hatukuyatarajia.
Mmekwenda ugenini, changamoto zilikuwa zipi wakati mnafika mpaka ambavyo mnacheza na mpaka dakika 90 kumalizika?
Yes, changamoto ni za kawaida kwa tulikofikia leo Simba, nadhani hakuna kigeni. Ya, ni ukweli ni kwamba yote tunayokutana nayo leo tunajua tunakutana nayo kwa sababu tulikofika leo, na ili uwe mkubwa kwenye mpira wetu Afrika ni lazima changamoto ukutane nazo, kubwa ndogo, na the way Simba tulikofikia leo hatuwezi kukwepa kukutana na changamoto za namna hiyo. Kwa hiyo kikubwa tunajua tukienda away na mechi za away zinavyokuwa. Kwa hiyo kikubwa tulipambana kadri tunavyoweza kuhakikisha tunapata matokeo chanya ndani ya uwanja. Hivyo vya nje ya uwanja tushavizoea, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kupata kile ambacho tulitarajia.
Lolote la kuambia mashabiki wa Simba baada ya kupata uchungu, baada ya nyinyi kupoteza na kuondoka katika michuano hiyo kuelekea katika Derby ya Kariakoo
Nachoweza kuambia kwa sasa ni kwamba binafsi naona kwamba tunapiga hatua kubwa. Ukiangalia robo fainali ya mwanzo, robo fainali ya pili na robo fainali hii, kuna utofauti mkubwa ambao wachezaji ama timu tunaonyesha. Kwa hiyo ni kwa namna gani tunafanya vizuri na tunaendelea kukua kama timu. Kwa hiyo ni matarajio yangu robo fainali inayofuata tunaweza tukapata makubwa zaidi ya haya, kwa sababu maendeleo yanazidi kuonekana na progress kama hivyo nilivyosema inazidi kuonekana. Kwa hiyo tunakuwa vizuri, yani muendelezo unakuwa mzuri zaidi kuliko na misimu iliyopita. Kwa hiyo tulikoishia leo na imani msimu ujao tutaanzia hapa tulikoishia leo.
na kwenye Derby?
Yes, nadhani kuhusiana na Derby ndo tumerejea na nadhani mazoezi tutaanza kesho kuangalia Derby tunaenda kuikabili vipi, na mwalimu nadhani atakuwa akashaandaa mipango hiyo kesho ya kwanza kuna namna gani tunaweza tukacheza Derby na kuona tunapata kile ambacho tunastahili na tunachohitaji.
Manula, jana baada ya mchezo mitandaoni, baada ya mechi kumalizika, baadhi ya wachambuzi nchini kila mmoja alikuwa na mtazamo wake, lakini wengi walikuwa wana mashaka na baadhi ya maamuzi ya mwamuzi alichezesha mchezo. Kwa mtazamo wako unachionaje, alikuwa fair au ni makosa ya kawaida ambayo yalitokea, ikiwemo goli ambalo wengine wanasema ni offside, wengine wanasema sio offside? Kwa mtazamo wako baada ya kupata kutazama marejeo labda ya video.
Yeah, kama nilivyosema, ili uwe timu kubwa ama klabu kubwa Afrika ni lazima upambane na changamoto nyingi na kubwa, ima iwe ndani ya uwanja na nje ya uwanja kama ninavyosema. Kwa hiyo kwangu si kwamba kwa ajili ya kusema referee ametuzurumu ama referee hakutenda haki ama ilikuwa offside au haikuwa offside. Swala ni kwamba tulifanya kile kinachowezekana kuhakikisha tunapata matokeo, tunahakikisha tunavuka, lakini kilichotokea hatukuweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni muda wa kuweza kurudi nyuma na kuweza kujipanga kuna namna gani tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya kile ambacho tumekipata. Kwa hiyo sio muda wa kusema refa ilikuwa offside, haikuwa offside ama tuliminywa, tulidhulumiwa. Nadhani Afrika sasa tulikofikia Simba tunaelewa nini kinatakiwa kifanyike.
Aishi, kwanza nikupe hongera sana, umekuwa na kiwango bora sana katika mchezo wa jana. Takriban dakika 5 umefanya save kama 3 hivi, lakini katika michuano ya kimataifa umeweza kufanya save nyingi, kama sijakosea zitakuwa kama 36. Nini siri ya kiwango chako kuwa bora zaidi?
Mimi nadhani Manula ni yule yule. Na maswali haya yamekuwa ndo yale yale. Kesho tena itakuja itakuwa vile nini siri. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya mazoezi kwa bidii, kuhakikisha unafanya kile mwalimu anataka, lakini pia kukua pia, kwa sababu kadri unavyozidi kucheza mechi nyingi zaidi na unazidi kukua, aidha kiakili na kifikra, hasa unapokuwa uwanjani. Kwa hiyo mimi ninachoona kikubwa ni ushirikiano mzuri kwenye department yetu ya magolikipa. Tunaweza kufanya kazi vizuri kwa pamoja kwa kushirikiana, na ndio maana nadhani hiyo ndio kitu kikubwa. Nikiwa nacheza magolikipa wenzangu wananiombea dua, na mimi wakicheza wao naombea. Kwa hiyo nadhani umoja wetu na kufanya kazi kwa kushirikiana, nadhani hicho ndio kikubwa zaidi. Yeah.
Shukrani.
Shukran sana.